Mpenzi mtazamaji, amani za Mola na rehma zake na baraka zake juu yako. Assalamu alaikum. Bila shaka tunajua kwamba mitihani ya dunia majibu yake hatoki katika kitabu ambacho ulichokisoma, lakini mitihani ya akhira ni majibu yake yatatoka katika kila pande za maisha ambayo aliyekupa Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui unasemaje? Kwa hiyo utaulizwa kuhusu vitendo vyako. Allah mtukufu anasema, fawarabbika lanasalannahum ajma'in amma kanu ya'malun, na apa kwa Mola wako mlezi, bila shaka tutawahoji wote kwa yote yale ambayo waliokuwa wakiyatenda. Je, wataulizwa nini baada ya hayo? Tena wataulizwa kuhusu maneno ambayo walikuwa wakiyanena au wakiyasema. Allah mtukufu anasema, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, siku ambayo zitawashuhudia ndimi zao. Tena wataulizwa kuhusu nini, Sheikh? Wataulizwa kuhusu mali zao. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, mali zake alizitoa wapi, alizichuma vipi na akazitumiaje. Tena Sheikh, na lingine? Naam, bila shaka wataulizwa pia kuhusu wakati. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, neema mbili wameghilibiwa, wameghafilika nazo watu wengi, as-sihhatu wal faragh, afya, saha na wakati au faragha. Kingine ni kipi ambacho utaulizwa shekhe? Utaulizwa pia kuhusu itikadi, mafungamano. Allah mtukufu anasema, innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri, hakika yangu mimi ni Allah, hakuna Mungu apasaye kuabudiwa isipokuwa mimi, nasimamisha sala kwa ajili ya kunitaja au kunidhukuru mimi. Je, kuna lingine kuulizwa shekhe? Wataulizwa kuhusu nia zao. Allah mtukufu anasema, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina, na hawakuamrishwa ila wapate kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtakasia ibada. Je, kuna swali lingine ambalo utaulizwa shekhe? Naam, lipo swali mahsusi kuhusu amana. Tutaulizwa kuhusu amana. Allah mtukufu anasema, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahli, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni amri mrudishe amana kwa wenyewe. Je, kuna swali lingine ambalo utaulizwa shekhe? Kwa ujumla, ndugu zangu Waislamu, tujiandae na maswali ambayo yamethibiti katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, la tazulu qadam ibn adam min ardhi alhisab hatta yusalu an arba, hautobanduka hautonyanyuka mguu wa mwanadamu katika ardhi ya hesabu hadi aulizwe kuhusu mambo manne: kuhusu umri wake mzima aliumaliza vipi, na ujana wake wakati wa nguvu aliutumia vipi, wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, na kuhusu mali yake aliitoa wapi, alichuma katika njia gani na akaitumia vipi, wa madha amila bima alim, na vile vile elimu aliyopewa na Allah alitumikia vipi, alitumiaje. Yote haya ni maswali ambayo kila Muislamu, mimi na ndugu yangu mtazamaji, tunatakiwa tujiandae vizuri, tujiandalie majibu ya sawa na kuanza kuyafanya kazi haya ni leo wala sio kesho, mkono kwa mkono hadi peponi.